Mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars umeweza kumalizika na Yanga ameingia fainali. Nimekamata shabiki hapa, tupige naye story mbili tatu kuhusiana na timu yake ya Young Africa. Bwana vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mo Platnumz aka Konde Boy. Mimi ndo Makonde wa kwanza kula chips yai duniani na Tanzania. Yeah.
Naona bwana mmeingia fainali nyingine.
Sikila kukicha kwetu historia tu, ndani ya wiki moja finali mbili.
Wanasema fainali yako ya CAF Confederation Cup umekutana na vibonde ndio maana umefika fainali. Kama ukikutana na kauli hii au labda ukikutana na kauli hii, ni kitu gani huwa unakijibu au kitu gani unakifikiria?
Kwanza nitawaambia Mazembe tunatoa kwa mfano kama timu Mazembe. Mazembe sio dhaifu na sio mbovu. Ila wanaongea hivyo ni kufa kwa mfamaji akuishi kutapatapa. Ukishaingia kwenye michuano ya kafu, hakikisha kabisa hakuna timu ndogo na hakuna timu dhaifu, zote timu imara. Ila lazima tumewazidi uwezo na tumewazidi mbinu.
Ukilichukua kombe la CAF Confederation Cup, mtalishangilia vipi wananchi?
Yaani nikichukua kwanza Yanga wenyewe amenipromise. Akopa pamoja na engineer Hersi Said. Wakichukua kombe la kafu wataleta maji matitu kuletea mimi. Yaani mimi ndo wa kwanza. Alafu kutoka hapo tunalipeleka pale Msimbazi pale. Tutamuita John Bocco, tutamuita Mkude, yaani wachezaji wazee wazee wale ambao wanakaribia kuacha mpira, walishike tu walione kombe la kafu kumbe jinsi lilivyo.
Umesema kwamba Simba au wachezaji wazee wazee. Sasa kama wanafumua kikosi, auone wachezaji wakaenda kuwachukua labda Yanga kuwapa nafasi?
Sijakuelewa.
Yaani umesema kwamba Simba kuna wazee wazee, wakaamua sasa kuachana na baadhi ya wachezaji. Kuna mchezaji yote ambaye mnaweza mkavamia pale Simba kwenda kumchukua?
Tutamchukua mchezaji labda nikuulize kwa swali hilo. Kwani Simba pale nani pale anacheza Yanga? Kuna unavyoona wewe.
Sawa dogo aweze kupata nafasi.
Yaani mwenyewe nafsi yako nakusuta, sawa dogo, sawa dogo. Anamtoa nani? Aucho.
Sawa dogo aweze kupata nafasi kwenye klabu ya Young Africa.
Usifananishe kifo na usingizi. Ukifa haupumui na huwazi chochote, yaani umeishia pale. Ila ukilala unaota na unapumua. Kwa hiyo sawa dogo pale katika kikosi cha Yanga Afrika hawezi kupata namba. Yule atapata kwa kwenye Mauzauza FC.
Mauzauza FC ndo kina nani?
Mauzauza FC kuna wajua sawa dogo anacheza klabu gani?
Sawa dogo mnyama yule.
Mauzauza FC. Mauzauza FC sio mnyama, mnyama ndo nani? Wao wanacheza na Mauzauza FC.
Wakati tunaangalia mechi yenu dhidi ya Singida Big Stars, lile goli lilofungwa, watu wanasema mipango imefanyika. Wewe unazungumziaje swala hili?
Kwanza goli imefungwa kiufundi. Kuna nyimbo imeimba sema ukimuona Mayele kaanzia benchi usistuke ni mtego. Ukimwona Musonda kaanzia benchi usistuke ni mtego. Na leo amejizilishia. Angalia kwanza ulivyotafuta ile goli. Imechukuliwa mali, imepigwa kati, imekuta Dennis Nkane kapiga, imekuta mwenye jambazi Jini Mayele kaweka Predator goli. Kwa alikuwa na mimi sikuwa na goli la mipango pale. Ni goli tu la mbinu.
Mbwana Samatta ambaye alicheza ligi ya ligi ya Tanzania, amefika amecheza hadi Aston Villa. Unamwona mchezaji mwingine akifanya hivyo, kwa sababu hata Yanga hapo hapo alikuwa mtu anaitwa Shabani Nonda Papi, akaenda kucheza hadi UEFA na Monaco.
Ndio.
Uone nafasi ya Mayele labda kucheza klabu yote Ulaya?
Man City.
Man City kuna Haaland.
Man City. Man City amweki benchi ile Mayele. Mayele mtu hatari. Hivi kwanza forward ya Haaland kwanza ukiangalia na Mayele kwanza kuna tofauti. Haaland hajui kupunguza. Ile mwenyewe unaona kama mtu wa sports mwenyewe unajua. Ila Mayele mwenyewe unaona. Beki la Malumole akomba sabu juzi. Aliomba sabu juzi. Katanguliziwa mali, yeye yupo na Blaza Mayele mtu hatari. Yule anacheza Man City, anacheza Madrid. Kwanza namba 9 duniani zipo hizo tatu au tuseme 4.
Tatu.
Lewandowski, Haaland, Karim Benzema, Fiston Kalala kamka Mayele. Wao ni balaa hiyo.
Aweze kuvunja rekodi ya Bocco magoli 100 na
Anavunja. Anavunja Fiston Mayele.
Tumpe misimu mingapi?
Hata msimu unaokuja tu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia heri, anaweza akavunja rekodi ya Bocco.
Kwa hiyo kuna uhakika kushinda goli ngapi msimu ujao Mayele?
Yaani kuna ambaye yani hapa sana goli 16 msimu huu. Ana goli 16 msimu huu. Yaani msimu unaokuja maana anaongezewa watu pale. Yaani atafunga zaidi, yaani atavunja rekodi. Atafunga hata goli 20, goli 30 hivyo.
Naona bana Yanga kuna engineer, kuna GSM.
Sema rahisi. Unapomzungumzia Kuna rais na mwenyekiti wa serikali za mitaa Msimbazi hadi ya mtaa Kongo. Huyo mwenyekiti wa nyumba kumi huyo. Unamjua?
Na mwenyekiti wa nyumba kumi nani?
Mwenyekiti wa Msimbazi hadi mtaa Kongo, unamjua? Aliahidi ataifunga Yanga. Aliahidi ataishusha Ruvu daraja. Akaahidi atashusha Polisi Tanzania daraja. Hiyo 90% kafanikiwa. Baada ya 10% tu kumshusha Polisi daraja, Polisi Tanzania daraja. Sisi kuna rais wetu kwenye kampeni yake alisema nitaleta kombe la shirikisho la CAF Confederation. Nitachukua tribo makombe matatu ambayo la ligi, FA na ngao ya jamii. Huyo ndo rais. Alafu sasa kuna mwenyekiti wa nyumba kumi kwanza Msimbazi mpaka mtaa wa Kongo alisema nitaifunga Yanga, nitashusha Ruvu daraja, nitashusha Polisi Tanzania daraja. Kafanikiwa kwa 10%. Mimi nashangaa mashabiki wa Mauzauza wanalalamika, hatumtaki Mangungulu, hatumtaki Mangungulu, hatumtaki Mangungulu. Katika kampeni zake
Ni Mangungulu au Mangungu?
Mangungulu, mimi namjua kama Mangungulu.
Kuna GSM lakini namuona Yusuf Manji, mnafurahi kweli kweli mkisikia jina lake, lakini wakati huo huo kuna Rostam Aziz, nasikia za ndani aliko Dangote, naye ni mwananchi. Hakuna kufuru mnataka kuifanya msimu ujao?
Yaani msimu ujao. Afu Yanga blaza nakwambia usizungumzie kidogo, yaani usizungumzie kama kitimu kidogo kidogo. Yaani zungumzie kama definition ya physics ambayo imechanganyika na mathematics, science. Kwa hiyo usizungumzie kama, yaani msimu ujao Yanga nayo ninayoiona, naiona mbali sana. Mimi nakwambia tunacheza Super Cup. Tukishachukua ili kombe la CAF Confederation, tunacheza Super Cup. Man City ndio mimi ndo bingwa wa UEFA. Tunacheza naye sisi hapa Yanga Afrika.
Mnamfunga?
Kwa Yanga naionaje? Yanga mashambulizi yake kama mbwa mwitu. Wanakutoa Mbagala ndio kulia Bagamoyo au Morogoro.
Kocha Nasreddine Nabi pamoja na Pep Guardiola, tofauti yao ipoje watu wawili hao? Ni wana umbali kidogo au wanashabiana?
Profesa Nabi na Guardiola tofauti wa Man City.
Wa Man City.
Tofauti pio kidogo tu. Yeye anafundisha Uingereza, anafundisha NBC. Ila kimbinu hata Guardiola Nabi hamuwezi.
Kwa Nabi bora kuliko
Nabi bora kuliko Guardiola. Tofauti ya ligi tu, yeye anafundisha Uingereza, yeye anafundisha NBC. Wewe Nabi si unaona anafanya makubwa? Yanga anapiga paka pasi FTC. Blaza.
Chelsea haina kocha.
Tutafikiria. Tutafikiria.
Kwa Chelsea wakimtaka Nabi?
Tutafikiria. Tutafikiria. Kama ukimtaka tutafikiria, lakini kuachia sio kweli. Sio kweli kuachia.
Chelsea wao pia hawana namba 9. Shingapi walete kwa Fiston Kalala Mayele?
Watu wa Stamford Bridge ile na kama bilioni 20 utawaachia.
Yaani bilioni 20 na Stamford Bridge ndio thamani ya Mayele.
Watu waachie ndio thamani ya Mayele.
Unawaambiaje sasa wapinzani wako Simba Sports Club wajifunze nini msimu huu kutoka kwako?
Kilichopo naambia tu Mauzauza FC wajifunze kwanza kupitia kwa Yanga Afrika. Kwanza maskauti wetu wako vizuri. Wajifunze kwa maskauti. Sasa tuna maskauti wa mchongo na vile vile nimesikia kitu kimoja labda nikukumbushe ambacho kama labda kwa hujui. Tundu Lissu kuna mchezaji alikuja kwenye kampeni anamtaka msaidie kupiga kampeni hapa ili achukue hata urais wa Tanzania. Maana ule mchezaji ana bahati sana. Yaani kupiga kampeni unapata uongozi.
Mchezaji gani?
Kuna mchezaji alikuja kwenye kampeni hapa. Nikumbushe.
Kampeni za nini?
Ya wenyekiti nyumba kumi kati ya Msimbazi na mtaa Kongo.
Sasa hivi anachezea wapi labda mchezaji?
Leo si mchezaji wetu anacheza sijui China, sijui anasema China, sijui wapi.
Mchezaji anacheza China na alikuja hapa Manzoki ambaye namjua mimi. Unamzungumzia huyo?
Huyo huyo. Huyo huyo. Sasa sasa tuwezi tutavuka hiyo kumta mchezaji aje kupiga kampeni. Hapo wenyewe wanashangilia, tumemuona, tumemuona, tumemuona. Sasa umemuona atakuja kucheza lini, anasaidia nini? Siku tushavuka kule. Mimi namshukuru sana kwanza, namshukuru kwanza Halib Saidi, namshukuru pia Eli Saidi, engineer, namshukuru Alafatiaji kwa raha tunayoipata timu ya vijana. Ukimwangalia Ally Kamwe, ukimwangalia Privadinho, yaani ukiangalia technical bench lote lile ni vijana.
Ally Kamwe kitu gani special amekileta Yanga?
Tena kikubwa. Ukiangalia na msemaji wa Mauzauza na kwetu sisi kwanza hata kwenye kuongea tofauti. Lete nzungu, lete nzungu.
Leo leo nini? Leo leo ndo leo leo kivumbi na shangalia wao. Kauli yao walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanaimbaje? Mimi nimeshasahau.
Hatujamaliza.
Lete nzongo. Lete nzongo, lete nzongo na kispika chao.
Hatujamaliza.
Sasa kule Ally Kamwe kaja yaani kufanya nini mapinduzi makubwa sana. Au tuseme uongozi wa Yanga umekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye timu ya Yanga.